Si simple tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na shuhuda tatu mahali hapa. Ibada ya moto ulisema kwamba tuombe mpaka tuone moto.
Tuombe mpaka tuone moto.
Mimi niliona moto madhabahuni umetanda katika hiyo madhabahu yote. Kitu cha kwanza ambacho mimi kwangu kwa mara ya kwanza tangia nimeokoka na nimesali makanisa mingi, nikaona live moto madhabahuni kwenye hiyo madhabahu umetanda wote.
Ukaona, hebu subiri kwanza.
Baada hapo ukatuuliza umeona nini? Nikakwambia baba nimeona moto. Alafu madhabahuni kote.
Ukaona moto umetanda moto Madhabahuni kote.
Niliomba kwa hisia, maana ulisema tuombe mpaka tuone kwa uhalisia.
Nani amewahi ona moto hapa? Hapa. Nyosha mkono. Moto. Huku moto. Pale moja. Amen.
Na nyingine ya pili, kuna siku tulikuja, ilikuwa ni ibada ya katikati. Ulisema kila mmoja akashike mahali pake, mwenye kwenda kushika nguzo, mwenye kushika wapi akashike.
Kila mmoja ashike mahali pake.
Mimi nilienda, nakumbuka nisimama na dada Neema wa hapa. Nikaenda kushika pale mlangoni. Ukasema tuombe mpaka tuone hapo mahali ulipokuwa umeshika kuna nini. Mimi nikaenda nikashika pale mlangoni, wakati naomba nikaona malaika wawili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, lakini wanaelea, miguu yao haijagusa chini, alafu wana mbawa, alafu wana panga za moto. Niliona hicho kitu, niliogopa sana.
Panga wa moto.
Kona zote mbili, kulia na kushoto, kona hii na kona hii, malaika hawajagusa chini, miguu yao inaelea.
Ni kiroho kabisa.
Kwa hiyo niliona hivyo kwa mara ya pili. Na kitu cha tatu, tangia nimefika mahali hapa, kitu ambacho nishawahi kusemeshwa kipindi wakati nimefika mahali hapa, mimi na dada yangu kuna mahali kwa tunaendaga kwa mchungaji mmoja Kigogo hata.
Dada Masa huyo.
Kipindi hicho bado hatujakaa vizuri.
Hamjakaa vizuri, mkawa chomoka chomoka.
Ngoja tunachomoka chomoka kidogo.
Mwambie mwenzako tunachomokaga chomokaga.
Zamani ila nimeacha. Kwa hiyo hiyo siku tulimisi ibada ya Jumapili hapa, tukaenda huko.
Hamkuja ibadani.
Hatukuja ibadani.
Alafu mkadanganya, oh. Kama mko na dharura.
Kwa hiyo hiyo siku iliyofuata, kwanza wakati niko kule kwenye ile ibada nikaa najikuta nakosa amani. Damasa kana ananiambia hapa leo mchungaji yuko vizuri. Ila mimi nikamwona kama simuelewi. Japo kwa kweli alikuwa yuko vizuri na nilikuwa naona kabisa vitu anapofanya ni kweli vinanigusa ndani. Lakini mimi kama simuelewi. Nikamwambia Damasa, mimi mbona kama nakosa amani afu naona kama movie movie hivi. Basi lakini baada ya hapo hiyo siku ya Jumapili iliyofuata nilipokuja mahali hapa, nilisikia kuhukumiwa alafu nikasemeshwa. Wakati niko kwenye maombi nikasikia sauti inaniambia, wewe nimekuweka hapa uambatane na huyu baba, usiende kokote.
Hebu mpigie huyu Yesu mzuri. Ongeza makofi kwa Yesu mzuri. Mwambie mwenzako unaenda wapi? Mwambie unamtafuta Mungu au unatafuta manyoka? Kama unatafuta Mungu, unatafuta Mungu yupi mwingine? Hebu muulize mwenzako unamtafuta Mungu yupi? Huwa mimi watu wa Kigamboni nawashangaa. Mungu amewaletea vitu vikubwa. Alafu nyinyi si mnatafuta vitu gani? Kama kweli una lengo la kutafuta Mungu, tulia. Sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Tulia tufanye kazi pamoja. Tulia tumtukuze Mungu pa Yes. Ela mwisho mwana.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia Damasa, nimesikia kusemeshwa moja mbili tatu kuhusu kwenda kule. Sasa akaniambia nilikuwa tushachukua vifaa vya kiroho. Tulikuwa tuna deliverance ambazo hatujamalizia. Akasema twende tumalizie tu wiki moja. Nikamwambia wewe nenda peke yako, mimi siendi.
Mimi siendi.
Kwa hiyo nikamwambia tu hivyo.
Wow. Safi kabisa. Mpigie Yesu makofi.